Mama, mambo vipi?
Safi.
Bwana, mbona kama una furaha sana licha kwamba Yanga amedraw?
Nimefurahi sana kwa hiyo draw walioipata Yanga, kwa sababu walikuja na matokeo mfukoni.
Walikuja
Na matokeo mfukoni kwamba wanawafunga hawa. Mashindano hayawezi, mashindano tuachie sisi Simba.
Nyinyi Simba kama mnafurahia sare hii.
Ndio, tulikuwa wote kwenye klabu bingwa. Wao ndo wa ligi, ndo mabingwa wa ligi, sisi wa pili yake, lakini sisi tumetoboa. Wao mashindano hayawezi.
Furaha hii ipo kifani kiasi gani mama?
Nimefurahi sana kwa sababu walikuwa wanamsifu sana Mayele. Mayele ana kitu. Bam, bam.
Wewe mama wewe.
Kadondoka hamna kitu Mayele.
Karibu tena.
Asante, asante.
Mipango hawana, makelele mengi, mipango hamna. Tucheze mpira. Yanga anasajili kwa ajili ya Simba, acheze mpira, mipango hamna. Waache makelele, wajifunze kupitia Simba. Makelele mengi, hamna kitu. Shida viongozi wao.
Paulo penalti leo hakuna. Yanga wamekosea sana, wamepata kopi yao. Wale wameingia kwenye kopi kwa sababu wale wamekuja kuzuia. Na Yanga nao wanazuia. Sasa mgeni anazuia na wanazuia.
Kisheria Yanga uwanja unazalisha, wasichezee uwanja huu, wakachezee uwanja ule kule wa Uhuru, wasichezee uwanja huu, wanauzalilisha uwanja. Sheria uwanja huu hatoki mtu. Wao wanakuaje? Wanatuzalilisha.
Wanawazalilisha nyinyi.
Wanatuzalilisha kwa sababu sheria kwanza wanazalilisha nchi. Sheria ya nchi lazima upate matokeo nyumbani kwako. Wewe unakusanya matokeo nyumbani kwako. Wewe nyumbani kwako unajua kila eneo umeweka silaha hapa. Hapa una bunduki, hapa una gobole. Anakujaje mgeni kukuletea utawala kwako?
Wanaweza wakapindua meza.
Uarabuni hamna meza. Uarabuni hamna meza. Uarabuni kuna mazulia, ukipindua maana yake upande huu mchafu, unajua upande wa pili watu waende kufanya ibada. Uarabuni hamna meza. Uarabuni kuna mazulia shehe. Kuna mazulia Uarabuni hamna meza.
Mashabiki baadhi wa Simba Sports Club na vilabu mbalimbali wakiungana kwa pamoja kwa ajili ya kushangilia baada ya matokeo kusimama kwa Young Africans na Club Africans kwa sare ya bila kufungana. Shangwe limetawala kwa upande wao, lakini pia imani ni katika mchezo wa pili wa marudiano katika uwanja wa nyumbani wa El Hilal. Wa Simba Sports Club wakionyesha ishara ya wa kuomba dua, lakini bado wanashangilia sare walioipata kikosi cha Young Africans. Hii ni maana halisi ya utani wa jadi, na hiki ndicho ambacho kinatokea katika dimba la Benjamin Mkapa baada ya dakika 90 kumalizika.